Weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Marka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Stima ya kwanza ya National Grid serikali yako imeleta. Tangu wewe umeingia ofisi tumefanya 25 kilomita tarmac hii town. Ukafanya tena street lighting ukafungua. Nuno Modogashe saa hii inaendelea. Na tena walipata kutoka Modogashe mpaka Samatar wamesaini. Hawa Somali wameamua mwaka huu ni Uhuru Kenyatta. Wakiingia kwa kura tunasema nini? Wangapi wanasema watapiga Jubilee kura? Basi.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Kuna mtu wa kitendawili ambaye kila saa anasema Jubilee hakuna kazi imefanya. Nyinyi wenzangu, si mko hapa? Niambie, hii town ya Garissa ilikuwa na lami mbele ya Jubilee? Nani aliweka hiyo lami? Si ni Jubilee? Hii town ya Garissa lami ile ilikuwa imefika ni ya kufika hapa town peke yake. Leo hii kuna barabara zinajengwa za kuunganisha Garissa, Wajir na Mandera za lami. Wenzangu, niwaulize, leo hii hospitali ya Garissa iko na vifaa ambavyo wengi walikuwa wanatembea Thika au Nairobi ndio wapate matibabu, leo hii wanaweza kuyapata hapa Garissa Hospital. Wenzangu, mbele ya Jubilee hapa mlikuwa na stima ya generator, kweli au sio kweli? Generator ikizimika basi, generator ikikosa mafuta basi. Leo hii for the first time in the history of Kenya, Garissa town is connected to the national grid, giving stable and reliable power. Kweli au sio kweli? Kweli ama sio kweli?
Jubilee imefanya kazi, haijafanya kazi? Jubilee imeanza kupanua sehemu ambazo zilikuwa zimewachiliwa hapo awali au haijafanya? Si imefanya? Nilicheka siku ingine, niliona huyo mtu, sitaki nimtaje, mnamjua, akisema akiwa amevaa kanzu ya kwamba ati serikali ya Jubilee imedhulumu Waislamu, akisema ya kwamba serikali ya Jubilee haina haja na Waislamu, imewatenga. Mimi nataka niulize, atuoneshe serikali yake vile alikuwa amefanya. Sisi serikali ya Jubilee ndio mniambie kana kuna dhulma au hakuna. Sisi kiongozi wa wengi katika bunge ni Muislamu au ni Mkristo? Niwaulize, waziri ambaye anasimamia nchi za nje ni nani? Na yeye ni nani? Waziri wa biashara katika taifa la Kenya ni nani? Na yeye ni nani? Kweli au uongo? Waziri wa utalii katika nchi ya Kenya na yeye ni nani? Zaidi ya ma-PS 10 na kitu Waislamu, zaidi ya machairman 20 na kitu ya mabodi ni Islam. Mzee Maalim huko na ni wa Garissa hii. Alright? Mimi nataka niwaulize, kweli Waislamu wamewachwa nje ya serikali ya Jubilee? Wamewachwa? Si wako ndani yake katikati? Katikati. Na vyeo vya juu kabisa. My friends, hiyo kuja kusikia propaganda ya watu ambao ni wakabila wenyewe, kwa nini wasituambie wakati walikuwa na nusu mkate yao ni nini walitendea Waislamu katika nchi hii? Na hiyo ndio swali ya kuwauliza, watueleze ni nini wameatenda. Na hiyo ndio tofauti ya serikali ambaye au watu ambao wanataka kuingia serikali kwa msimu wa propaganda, uongo, kugawanya na ukabila, na sisi wana Jubilee ambao msingi wetu ni kuunganisha Kenya, kuleta amani na maendeleo kwa wananchi wetu. Na ndipo tuwauliza kwa heshima wenzangu, siku ikifika mkubali, mtuunge mkono, tuunde serikali, tuendelee na maendeleo badala ya kuendelea na kelele na mambo ya propaganda ambayo haitupeleki pahali popote. Mtakubali wenzangu? Mtakubali? Hebu nionyesheni kwa mikono kama kweli mtakubali. Tutembee hiyo safari pamoja, tujenge taifa letu na tulete amani. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo wenzangu, mimi sitaki niwachokeshe na mengi. Langu ni kuwashukuru sana kwa vile mmetukaribisha na kusema ya kwamba tutarudi tena hivi karibuni. Tuendelee kujenga taifa, tuendelee kuunganisha Wakenya na tuendelee na maendeleo. Lakini mpaka wakati huo, na wasihi tena kila mmoja wenu, haswa vijana, mkubali kujiandikisha kwa wingi na mkate kura, na ndio tuweze kutembea pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa hiyo.